Kama ambavyo Mungu alivyo ndivyo tulivyo. Si tumeona hilo andiko? Sasa Mungu aliframe, alifanya dunia na vyote vilivyomo kwa njia ya neno lake. Kama Mungu alivyofanya akaumba, na sisi tunaumba, kwa sababu kama Yesu alivyo na sisi ndivyo tulivyo. Tukikiri uzima unatokea uzima. Bwana asifiwe. Tunatembea kwenye imani, si ndio? Hapa kwanza tujue kwamba tuliposimamia ni imani. Kama unakiri hauko kwenye imani, hiyo ni story nyingine, kwa sababu wewe hauko na sisi, uko kwenye darasa lingine la chini, si ndio? Kwani darasa la nne na la tatu vinafanana? La nne si wanajifunza mambo mengi. Mimi nina mtoto wa darasa la nne, Nelson. Nelson, can you stand up? Nelson huyu yuko darasa la nne, anaenda shule mpaka Jumamosi, anarudi saa 11. Lakini Joash kalala. Joash yuko la kwanza, yuko la chekechea. Yeye akirudi anatuambia head, shoulder, knees and toes. Hayo ndo mambo Joash anajua, lakini mambo anayoweza Nelson ya kidarasa la nne, hayo ni mambo makubwa. Ni sawa na sisi tunaotembea kwenye imani. Haleluya! Sisi watu wa imani tukikiri mambo yanatokea. Kwa hiyo tunafanya uumbaji. Nelson, you can sit, my dear son. Tunafanya uumbaji kwa neno, kwa kukiri neno. Unataka kuumba nini leo? Unataka kuumba faida kwenye biashara yako? Unataka kuumba mtoto kwenye tumbo lako? Unataka kuumba nini? Kiri kwa neno. Hakikisha kwamba unalo neno. Neno la Bwana limekaa kwa wingi ndani yako, na hivyo unalikiri ili upate kuumba kile unachotaka. Unaweza kuumba chochote, hata vitu vile ambavyo bado havijatokea. Tunajua kwamba hapa nimetoa mfano wa ndege. Kwani ndege ilikuwepo? Aliyeumba ndege alianzaje? Nadhani inawezekana hata alikuwa anamjua Mungu akasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Alipotoka kusema hapo akasema mimi ni mbunifu, ninayo akili ya Kristo. Si ndio? Kama ninayo akili ya Kristo, I can create things. Yaani alikuwa na imagine hivyo, anaenda, anaenda, akawaza nitatengeneza bawa la ndege, akatengeneza, nitatengeneza engine, akatengeneza, nitatengeneza mkia, akatengeneza. So there we are, we have a ndege. Bwana asifiwe. Silivia yuko pale anatengeneza vitu, si ndio? Silivia anaumba vitu, Silivia anaumba what do you do, Silivia? Vipodozi. Anatengeneza product nzuri sana. Haleluya. Huo ni uumbaji, na yeye kila siku huwa anaandika hicho kitu kwenye status. Sasa leo ndio tuko hapo, kwa ukiri wetu tutakwenda kuumba vile ambavyo vilikuwa vimeshindikana au ambavyo havipo kabisa. Bwana asifiwe sana. Neno faida nyingine ambayo kwa ukiri tunaweza kuipata au tunaweza kuifanya ni kubadili hali. Bwana asifiwe. Ziko hali kwenye maisha yetu zimetutosha sana. Nani ambaye mambo yote kwenye maisha yake yanaendelea vizuri vizuri vizuri, majirani wanamfurahisha, kazini kwake kila kitu ni shwari shwari, mtaani akipanda daladala kila kitu ni shwari shwari, yaani kila kitu kwake kinaenda vizuri. Nani? Naomba mwenye huo ujasiri aseme. Yesu, naona unafurahi. Last week wakati mtumishi Elia anaongoza maombi hapa, alituambia unaweza ukakwaza na kondakta kwenye daladala ukaja ukashindwa kufanya ibada kwa sababu tayari haupo kwenye uwepo, si ndio? Sasa mambo kama hayo yote hizo si ni hali, lakini unaweza kuzibadili kwa neno. You can change absolutely everything. Unaweza kubadili chochote. Bwana asifiwe. Unaweza kubadili ugonjwa kuwa uzima. Unaweza kubadili mauti kuwa uhai. Unaweza kubadili. Bwana asifiwe. Haijalishi nimekufa, mimi sina shida, lakini kuanzia sasa, kwa kuwa nimejua nguvu ya ukiri, nitakwenda kusema nayo itakuwa, kwa sababu kama Yesu alivyo ndivyo mimi nilivyo. Bwana asifiwe. Unaweza kubadili biashara yako ambayo inatengeneza hasara kuwa biashara ya faida. Bwana asifiwe. Nilikuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu mmoja akawa anatoa mfano kwamba alikuwa yuko Kenya, Kuna mtumishi mmoja akatoka Nigeria akaja akaenda naye Mombasa kufanya huduma. Alipokwenda naye anasema walikuwa wanamuita chizi huyo mtumishi. Unajua mambo ya imani, utofauti wake na uchizi waga kuna mstari mwembamba sana. Kwa nini walikuwa wanamuita yule mtumishi chizi? Kwa sababu wanasema yani kila alipokuwa anakanyaga anaanza kutamka. Wakawa wanamshangaa. Akikuta chakula anasema hiki chakula ni chakula kitanibariki, hiki chakula hakitaniletea madhara. Amekanyaga ni Mombasa, akasema Mombasa sijaja kutengeneza hasara, nimekuja kumzalia Mungu matunda. Natamka kwa jina la Yesu, hapa nitavuna nafsi, hapa nitaondoka na faida kwenye ufalme. Si wakawa wanaona mchezo. Hizo nafsi alizozivuna hakuna mtu amewahi kuvuna na Mombasa. Alipoondoka yule mtumishi walisema kweli ukiri unafanya kazi. Bwana asifiwe. Kwa ni bora wakuone chizi, lakini wewe una align sawa sawa na neno la Mungu, umelijaza kinywani mwako, unalitafakari usiku na mchana, na unalikiri na linatokea, na unabadili hali. Ukienda kwa kazini kwako, unaona kuna watu wanakula rushwa, unasema katika ofisi hii, kwa kuwa nimekuja mimi mtumishi wa Bwana, rushwa haitalika. Yoyote atakayekula rushwa na mlipua kwa jina la Yesu. Natamka kamatwe akijaribu tu, sio kwamba amekwisha kufanya, akijaribu tu akaenda kunegotiate rushwa, wanamkamata. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Haleluya! Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo hata tabia zile zilizokushinda, kuna tabia tuna struggle nazo sana. Unaweza ukawa una kiburi, unasema hiki kiburi ni cha kabila letu. Wewe kabila lako ni lipi? Wewe sio Mgogo kama mimi hapa naweza kusema natoka kwenye Mgogo. Mimi sio Mgogo, mimi ni wa kabila la Simba wa Yuda. Bwana asifiwe. Zile tabia zilizonishinda, zile tabia za ubishi, zile tabia za kiburi, zile tabia za uchafu, zile tabia za uvivu, we can change them. We are determined because we know when we confess with the word of God, tukikiri neno la Bwana tunabadilisha hali. Bwana asifiwe. Unaweza kubadilisha hali, unaweza kubadilisha tabia, unaweza kubadilisha vitu, unaweza kubadilisha afya. Name it, taja chochote kinachohitaji mabadiliko. Wewe angalia tu kwenye mazingira yako, nini kinahitaji mabadiliko? Bosi wangu anahitaji mabadiliko kwa sababu hasikilizi. Kwa jina la Yesu natamka bosi wangu atasikiliza. Natamka bosi wangu atasikiliza, natamka, si ndio? Si ndio? Inakuwa kwa namna hiyo maisha yatakuwa magumu. Kwa hiyo kwa tafsiri hii, ugumu wa maisha tunaopitia ni uchaguzi tuliofanya kwa sababu tumeamua kufunga vinywa vyetu. Bwana asifiwe. Tumekuwa watu wa kulalamika, tunalalamika, Wakristo hatupewi nafasi, si nini na nini, tunayo malalamiko mengi. Kwa nini tunalalamika wakati we can change things with the word? Arise and change things, kuanzia nyumbani kwako, mtaani kwako, kazini kwako na katika taifa na ulimwengu. Bwana asifiwe. Wale ndugu wameshindikana kuokoka, tutatamka kuanzia asubuhi hadi jioni kwamba neema iokoayo itawaokoa. Bwana asifiwe. Kwamba shetani aliyekamata fikra zao tutavunja nguvu zake. Yaani ukishakuwa na neno kwa kweli, ukitembea katika namna ambavyo Mungu anataka tutembee, hakuna kitu kitakushinda, hakuna kitu kitakushinda Mungu. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu ambalo ukiri unaweza kutufanya tutembee kwalo, nguvu ya ukiri inaweza kutusaidia ni silaha za vita. Ukiri ni silaha za vita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si tunajua vita inaendelea, au kuna mtu ambaye hayuko kwenye vita? Kuna mtu ambaye hayuko kwenye vita? Maisha yetu ni vita, kwa sababu hata Yesu alipokuja alipigana hata akaondoka. Bwana asifiwe. Hata alipofufuka waliendelea kumpakazia na kumsema mabaya. Bwana asifiwe. Yaani ile kuona kashinda kifo na mauti. Si unajua Yesu aliposhinda kifo na mauti alienda chini akamwaibisha shetani, amemwaibisha bosi wao. Aliporudi na bado waliendelea kusema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vita haiishi, na ndio maana Mungu ametuambia kwamba kwenye Yeremia 51:20 sisi ni rungu lake na silaha zake za vita. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa ukiri wewe utafanyika rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita.
Utapiga vita kwa ujasiri. Hii tunaipata kutoka wapi? Wakorinto wa pili 10:3-5 na Waefeso 6:13-17. Hiyo Waefeso inasema tuvae silaha za Mungu ili tuweze kupigana. Bwana asifiwe.